Sawa, Yesu amekubali, lakini leo ni Sabato, hakuna kuinua godoro leo. Akasema sikilizeni, mimi mwenyewe Yesu ndiye bosi wa Sabato. Nenda nje, tupa godoro. Maandiko yako wazi yanayodhihirisha kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu unamtambua kwa sifa zake, na sifa hizo anazo Yesu, sio mwingine. Sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali kwamba sifa hizi ni za Mungu, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa ya kuchagua mitume miongoni mwa watu na kuwatuma wapeleke ujumbe wake kwa watu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye sifa hii ya kutuma mitume miongoni mwa watu na kuwatuma wapeleke ujumbe wake kwa watu. Sifa hii ni ya Mungu pekee na sifa hii inamwangukia Yesu. Nisomee Mathayo 10:1-5 na Mathayo 23:34.
Halo. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na udhaifu na kila aina.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio. Unaona maneno hayo? Yesu alichagua mitume 12 akawatuma. Soma na ile Mathayo 23:34. Yesu anasema nitatuma mitume na manabii miongoni mwenu na wengi wenu mtawaua. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu, ukimwangalia kwa jinsi ya mwili utapotea. Maana utaangalia mwili ule, ana ndevu, ana pua na miguu, utasema sio Mungu huyu. Kwa nikaambia usiangalie muonekano wa nje, angalia mamlaka yaliyo ndani ya ule mwili. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Jana nikatoa mfano nikasema unaweza kumwona trafiki yuko barabarani, ni bwana mdogo, hata kilo 60 hana, ana kilo 40, 35, mwepesi tu. Anakuja dereva kutoka huko, ana mlori mkubwa tani 100 semitera. Dereva ni kibonge kilo 150 ni bonge. Lakini kale ka trafiki ana kilo 35 tu, wala kaongei, kanenua kamkono kanafanya hivi. Yule bonge la msimitera sema na ugonga mwenyewe ngwi ngwi pembeni. Alafu wala mfati mwenyewe anataka kibonge anakafata. Nini? Si kenyewe, nguvu iliyo ndani ndio naiangalia hiyo. Sasa na Yesu kimwangalia kwenye mwili utakwama, angalia nguvu iliyo ndani ya ule mwili. Bwana Yesu nasifiwe sana. Angalia nguvu. Na nikatoa mfano mwingine nikasema rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa kawaida kabisa, ambaye akija hapo kimuona hana tofauti na mzazi wako. Unaweza ukamsukuma ukamchia vibao, wala hata kurusha ngumi hawezi. Lakini usimwangalie kwa jinsi ya mwili mama yule. Akitamka neno moja la herufi 4 tu wala ongei sana, Watanzania wote saa 8 mnalala. Uwe bonge, bausa, bondia, karate, nyote mnaingia nyumbani saa 4 mchana. Kwa nini? Ile mamlaka aliyokuwa nayo ndo angalia hiyo. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Angalia mamlaka iliyo ndani yake Mama Samia. Kwa hiyo natoa mifano ya kibinadamu ili mnielewe. Haleluya.
Amen.
Kwa na Mungu siangalie mwili Yesu, angalia mamlaka iliyo ndani, ni ya kimungu, sio ule mwili. Amen.
Amen.
Sifa nyingine ambayo ni ya Mungu pekee na dini zote zinakubali ni kwamba Mungu pekee ndiye Bwana. Yaani kwa maana ndiye miliki wa mbingu na ardhi, ndiye mtawala, ndiye miliki, ni Bwana. Huyu Bwana ni nani? Kusoma Yeremia 10:10 inasema kwa maana Bwana ndiye Mungu wa kweli. Huyu Bwana ambaye ni Mungu wa ukweli ni nani? Nisomee Yohana 13:13.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Nyinyi mwanita mwalimu na Bwana.
Huyo ni nani?
Nyinyi mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vema.
Au mwanena uongo?
Mwanena vema.
Kwa nini?
Maana ndivyo nilivyo.
Nini? Nini? Unaona maneno haya? Yesu anasema jamani, mimi ni mwalimu na ni Bwana, mwanena vema, hamjakosea, ndivyo nilivyo. Na maandiko yanasema Mungu ndiye Bwana, ndiye Mungu wa kweli. Kwa Mkristo popote ulipo duniani unaponisikiliza na mlio kwenye viwanja hivi, msiyumbishwe na muhuni yeyote.
Kwamba Yesu sio Mungu. Mwangalie, unasema sio Mungu kwa kuwa unamwangalia mwili. Kaa chini nikufunze ujue Mungu sio mwili, Mungu ni roho, na umpe sababu za Mungu kuvaa mwili, na umuulize swali, Mungu anaweza yote ama mengine anamshinda? Anakwambia yote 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 yote. Alafu unashangaa mtu anayepinga eti Mungu Yesu sio Mungu kuvaa mwili, anaweza kalia nyau nje, nyau, anakuambia usio nyau huyo, huyu mzee Shovi mchawi huyu, huyu ni paka na mkia na sharubu, amevaa umbo la nyau. Sasa mchawi kama ana uwezo wa kuvaa umbo la nyau, akaonekana kama nyau, akalia kama nyau, Mungu si ni zaidi?
Amen.
Yaani mchawi anaweza kujigeuza nyau, Mungu kujigeuza mtu, kesi. Hayo ni matatizo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie sifa nyingine. Mwenyezi Mungu sifa ni mwenye kusamehe dhambi. Mwenyezi Mungu ana sifa kusamehe dhambi kwa wanadamu. Ni Mwenyezi Mungu pekee, dini zote zinakubali kwamba mwenye mamlaka na uwezo wa kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu pekee. Je, sifa hii inamwangukia nani? Hebu naomba nisomee Marko, kuna Marko 2:1-11, Luka 7:44 hadi 50 na Mathayo 1:21. Hebu anza na unabii kwanza. Mathayo 1:21 inasemaje?
Mathayo 1:1.
21.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Mathayo 1:21.
21.
Aha.
Bado tena Marko 2:1 hadi 11. Uone sifa hii inamwangukia Yesu.
Naye atazaa mwana,
Naye huyu ilikuwa ni utabiri unatimia kwamba bikira atazaa mwana.
nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye naam ndiye atakayewaokoa watu wake, maana ndiye aliyewaumba, tumeona maandiko, na dhambi zao. Sasa nitomee hiyo Marko 2:1-11. Hiyo nimeinukuu mara nyingi. Yesu anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wale wapinzani wa Yesu sio Mungu akanungunika. Yesu anakufuru, hana uwezo kusamehe dhambi. Mwenye mamlaka ni Mungu peke yake. Yeye ni mtu, anasamehaje dhambi? Yesu akaambia, sikilizeni, msinungunike, mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Na alipoongea mwana wa Adamu, kwa kuwa alikuwa amevaa mwili wa nini? Wa kibinadamu. Kwa sifa kusamehe dhambi na Mwenyezi Mungu, na sifa hii inamwangukia nani? Yesu. Sifa nyingine Mwenyezi Mungu, Mungu pekee ndiye mwenye kumiliki malaika na pekee ndiye mwenye kuwatuma malaika. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu pekee. Nifungulie Ufunuo 22:16.
Mimi Yesu,
Yaani sikiliza, sifa nyingine ya Mungu, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumiliki malaika na kuwatuma. Sasa sifa hii inamwangukia nani?
mimi Yesu, mimi Yesu,
Mimi Yesu au yeye Yesu?
mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, namtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo haya katika makanisa.
Mimi au yeye Yesu? Mimi Yesu. Ndio. Naam. Malaika wangu, malaika wa Mungu.
Mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu, namtuma malaika wangu, namtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo haya katika makanisa.
Ndio. Malaika wangu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Naona maneno haya. Vitabu vyote, dini zote zinakubali kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kumiliki malaika na kuwatuma. Sasa Yesu anasema mimi Yesu natuma malaika zangu wakushuhudieni habari hizo ndani ya makanisa. Kumbe anayemiliki malaika ni Yesu. Ni nani huyu? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sifa nyingine ya Mungu ambako dini zote zinakubali kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake ni mfalme. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mkamilifu, yaani mtakatifu. Mungu pekee ndiye mkamilifu na ndiye mtakatifu na ndiye mfalme. Sasa Mwenyezi Mungu unaposema mfalme, kwa maana ya miliki ya mtawala, yani final say.
Ambaye asemapo ndio hakuna asemaye hapana, asemapo hapana hakuna kusema ndio. Huyu sifa hii inamwangukia nani? Aliye mfalme wa falme. Hebu nisomee Ufunuo 17:13 hadi 14. Alafu na Ufunuo 19:16 na Timotheo wa kwanza 6:14 15. Jamani, mnaonitazama popote mlipo duniani, Yesu ambaye ni Mungu, ukimwangalia kwa jinsi ya mwili utamkataa. Aliuvaa mwili akajifanya kama vile mwanadamu, akacheza kama mwanadamu, lakini ule mwili ulimbeba Mungu kamili. Kwa hiyo tunamtambua Yesu kama ni Mungu kwa kuangalia sifa zile ambazo ni za Mwenyezi Mungu pekee, na sifa hizi zinamwangukia Yesu. Nisomee andiko hilo,
Ufunuo wa Yohana 7:13.
sura 17 mstari wa 13 hadi wa 14.
Hawa wanafanya shauri moja.
Ndiyo, endelea.
Hawa wanafanya shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Ndiyo, ehe, ndiyo,
Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda,
ehe. Kwa nini? Ndiyo, mwanakondoo ambaye ni Yesu. Ehe, kwa maana Yesu.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Ehe, aha. Unaona maneno haya. Nisomee hiyo Timotheo wa kwanza 6:14 15. Timotheo wa kwanza 6:14 15. Kwa Yesu ni Mungu. Ukimwangalia kwa jinsi ya mwilini huwezi kumwelewa. Ukutambua uungu wa Yesu umwangalie kwa jinsi ya nini? Ya rohoni, mamlaka na uwezo. Soma hilo andiko, Timotheo wa kwanza 6:14 15.
14:15 inasema kwamba uilinde amri hii pasipo mawa,
Uilinda mriba kwa mawaa.
pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atajidhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Ehe. Na. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Naam. Yesu ni mfalme wa falme na ni Bwana wa mabwana. Na sifa hii Mwenyezi Mungu pekee inamwangukia nani? Yesu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mtakatifu, hana dhambi. Dini zote zinakubali kwamba asiye na dhambi ni Mungu pekee yake. Nisomee hiyo Yohana 8:46. Soma Yohana 8:46 na ile Luka 23:4 na Ibrania 4:14 16. Haya maandiko yote yanaashiria kwamba Yesu hana nini? Hana dhambi. Nisomee hiyo andiko Yohana 8:46.
8. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Ehe. Ndio. Yesu anawahoji yule mkutano, ni nani kati yenu ambaye anaweza kushuhudia dhambi yangu? Jibu lilikuwa ni hakuna. Dini zote zinakubali Yesu pekee ndiye hana dhambi, na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu pekee yake. Sifa nyingine ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na uthibitisho kwamba Yesu ni Mungu, Mungu pekee. Yesu alikubali kuabudiwa. Yesu alikubali kuabudiwa, na mwenye sifa ya kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu pekee yake. Nakumbuka Yohana alipomwona malaika kitabu cha Ufunuo, alitaka muabudu malaika, aligoma, akasema ni malaika, ni mtumwa tu, muabudu Mungu peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yesu alikubali kuabudiwa. Nisomee hiyo Ibrania kwanza, niende Luka, Mathayo 12, Luka 7, Luka 17, 12, 18.
Luka 17.
Luka 17, 12, 18, Mathayo 2:11 na alafu mstari wa 10 na Mathayo 14:33, Mathayo 29:28 9, Luka 24:50 52, Yohana 9:38, Yohana 20:28 9 na Ufunuo 5:12 14. Unaona ni maandiko rukuki Yanayotia muhuri Yesu alikubali.